Afu unamchapa matukio, unamchapa matukio, yeye mwenyewe tu atakuacha.
Unajua ni mwanangu wa muda mrefu sana. Lakini tunapoelekea tutakuja tugombane. Huo ushauri unaonipa siku nyingine usithubutu tena kunipa. Tutakuja tukwazane, tushinde hata kusalimiana. Naona kama una jipya, naona tukaushe sasa. Naona unazidi kunichanganya.
Wewe ulimpata sasa hivi sijui kakuwekea nini. Wewe mjape kuniambia mimi maneno haya kweli? Ah, kweli mapenzi upofu. Lakini sikia, sio mbaya. Vipi huyo aliyekutafutia? Ukishanawa? Sikia sasa. Usijali wala nini. Wewe na mikono alafu pita hivi.
Ipo siku ndugu yetu takuja potea. Punguza, punguza.
Yaani ujue ninapoushauri afu unanichukulia kama sijui nini. Kama mtoto mdogo sina akili timamu. Naona kama siwezi kukushauri. Hapana, mimi mwenyewe naweza kushauri pia vitu vya maana kama hivyo.
Sikia huku uvunjika guu, chekekea chukua usalama, wenzako wanafanya mambo makuu, tena naofanya naonekana.
Lakini kama ukiona ushauri wangu hauna maana, it's okay. Unaweza kufuata kichwa chako kinavyotaka.
Wenzangu wewe unabadili mademu tu, mwenzetu wewe unapenda wasichana tu.
Lakini kusema ukweli mimi acha niendelee kubaki hapa hapa.
Angalia uko chini bwana, hakuna sikia.
Lakini pia naona ndugu yangu amebadilika sana sasa hivi.
Angalia na madhara mengi yanatokea.
Yaani naona kilichobaki ni kumrudia Mungu.
Angalia ipo siku ndugu yetu takuja potea.
Uanze kufanya ibada. Maana mambo yameshakunogea sasa hivi.
Punguza, punguza, punguza. Upenda madem punguza, punguza, punguza. Eti kama mgeni njia panda, ametelekezwa na mwenyeji.
Dada, habari za asubuhi.
Salama kaka, shikamoo.
Marahaba, kwema.
Jambo.
Dada, jana hali ulionipita nayo pale haikuwa ya kawaida. Nilikuona kabisa hauko sawa, lakini nilivyokuuliza uliniambia uko sawa, kitu ambacho niliona kabisa kwamba unanidanganya. Hebu niambie ukweli, kuna kitu gani kinajificha?
Kaka, mimi nikiwa na chochote lazima nitakwambia, maana wewe ndio mtatuzi wa mambo yote yaliyokuwepo hapa nyumbani. Kwa hiyo kakangu, mimi sikufichi chochote, nikiwa na tatizo mimi lazima nikwambie.
Dada, usinifanye mimi mtoto mdogo. Kumbuka nimeishi na nyinyi muda mrefu sana, muda mrefu tu, na wajua mkiwa mko sawa na msipokuwa sawa. Jana haukuwa sawa, ila unaniambia kwamba ulikuwa sawa. Ujue sipendi nikiona mko na mawazo alafu kaka yenu nipo. Kama kuna chochote kinawakwaza kinawatatiza, niambieni ili mimi nijue nawasaidia vipi, kuliko kuficha kitu ambacho mnajua kabisa kwamba kinakutesa. Niambie tu ukweli.
Wow, Mage. Nimefurahi sana leo kukukuta.
Maana sikutarajia kama ningeweza kukukuta. Tazama kwanza leo nilivyopendeza. Nimevaa shati nzuri, nimevaa suruali nzuri, viatu vizuri, afu nimeoga ili nije kwako ili uweze kuniona mpenzi wangu. Alafu sasa leo nimekuja na pesa. Nahitaji nikupatie wewe ili ukanunue chakula kizuri afu tena niweze kukupikia. Maana nitakupikia, nitakuoshea vyombo. Hii yote ni kuonyesha kiasi gani mimi nakupenda Mage. Mage, kuwa na furaha basi kukuniona mimi. Au ujio wangu hujautaka? Umechukizwa na ujio wangu? Mage, mbona unijibu? Naona naongea peke yangu tu.
Kaka, hakuna tatizo lolote. Ukiwa na tatizo mimi lazima nitakwambia. Tangia lini mimi nikakuficha mambo yangu? Na naanzaje kukuficha wewe? Wakati wewe ndo unajua kama wewe ndo kichwa cha familia. Haitotokea mimi kukuficha vitu vyangu nikiwa navyo, lazima nikwambie wewe kama kakaangu.
Sawa. Huyu Lilian yuko wapi? Maana tokea nimeamka sijamuona. Au hajaamka?
Kumbe adui yako toki mbali ona, huyo huyo unocheka naye ah. Kumbe adui yako toki mbali jamaa, hata ndugu yako damu ona, anamjua shemu wake ah. Analeta tamaa zake ah. Anajua mume dadake ah. Anampenda.
Mage!
He, wewe hujui kukaliwa kimya? Eh? Wewe wapi? Yaani unafika tu unajimaliza, unaongea maneno unamaliza, mtu kwa kukalia kimya bado tu ujiongezi.
Hata kama Mage, lakini tambua kuwa mimi ndo mwanaume pekee ninayekupenda.
Wewe sitaki kusikia upumbavu wako. We mshenzi nini? Hebu toka kwangu.
Sasa kuna kusagama mimi nimekufanyia wewe Mage?
We mbwa wewe. Wewe. Yaani kifupi, wanaume wote naona kama mbwa. Sijui unanielewa? Kwa hiyo siwezi kuongea na mbwa koko, naomba uondoke.
Mage.
Toka kwangu.
Sawa, uniite mbwa, uniite kunguni, uniite majina yote. Lakini mimi ndo nishapenda. Alafu mimi nikipenda nakuwa kama chizi.
Wewe Kiswahili uelewe? Wewe Kiswahili uelewe? Nikuongelee kilugha gani ambacho utaelewa? Nimekwambia utoke.
Usinifanyie hivyo Mage.
Ondoka! Yaani inamaanisha uondoke?
Ah, mimi siondoke bana.
Nimekwambia utoke. Nenda.
Kama mgeni njia panda, ameterekezwa na mwenyeji, ajui wapi anapokwenda, sababu mazingira bado mgeni.
Toka bwana.
Hofu inazidi kutanda, solusheni bado aioni, eti kumbe yote kupenda ndo nachomaanisha nyinyi jamani. Mapenzi sia, una mapenzi sia, una mapenzi sia, yanaumiza. Mapenzi sia, una mapenzi sia, una mapenzi.
Betuni. Kwani leo hatuli? Kwamba sasa hivi naona jiko limenuna, mimi njaa inaniuma.
Tutakula kama tuna uwezo wa kula, na kama tuna uwezo wa kula watu tukuletesha kama hivi tu.
Mimi sijala kitu tangu asubuhi. Njaa hapa inaniuma hatari mpaka sasa hivi naona sielewi tumbo zangu na hata purukushani yoyote.
Mwanzo asubuhi nilikunywa chai, sasa sisikii hata njaa.
Hey.
Tunu. Yaani wewe kunywa chai bila mimi kuniita.
Sasa mimi chai pia nikakuita kweli? Hairati. Yaani kaangika miko nikanunua vitafunwa vyangu je hapa nikuite. Hairati njoo tunywe chai.
Sina maana hiyo. Ila maisha kusaidiana, ukimwona mwenzako haelewi, una nini unamsupport. Mimi leo sielewi. Yaani hapo kama una 2000 shoga yangu nipe maana nje na nyuma hatari.
Wewe kuna siku uelewe humu ndani wewe. Wewe kila siku ni huelewi. Wewe kila siku huelewi. Sio asubuhi, sio mchana, sio jioni.
Yaani wewe mimi ndio nimekuunganisha na Saidi Tumbo Tumbo. Leo Saidi Tumbo Tumbo anakupa milioni 300 unanidharau mimi. Unakula vitafunio peke yako na hapa nakuomba hela unaniambia unipi.
Kwa hiyo inakuuma saizi.
Sasa kama una pesa sasa sijakataa una pesa. Mbona umeenda kununua vitafunio bila kuniita? Mimi nachosisitiza kwa nini umekula vitafunio bila kuniita? Kama tunajua ndani tunaishi wawili.
Wewe unaishi ndugu na mimi wewe. Wewe mara ngapi unatoka kwenda unanunua vitafunio vyako, chai yako unakunywa huko, unakuja tu hapo unanichekesha chekesha tu mimi hapa. Mimi nishakunywa chai yangu asubuhi nimetulia. Wewe utajua wewe mwenyewe.
Ila sio vizuri, acha roho mbaya ndugu yangu. Maisha ndi hivyo yani. Yaani wewe sio kula, yaani sio kula kimya kimya bila mimi kuniambia. Hey!
Kwani ndani tunaishi na baba? Au tunaishi na mama ndani kusema uje tu hapo na lalamika lalamika? Kila mtu anaishi kivyake vyake. Alafu isitoshe mimi tumekutana tu kimjini mjini. Katika harakati tu za utafutaji. Unakuja kuingia tena na njaa kweli?
Asosikia la mkuu uvunjika guu, tekikea chukua usalama, wenzako wanafanya mambo makuu, tena naofanya naonekana, wenzangu wewe
Sioni faida yoyote juu ya hayo mambo unayofanya. Muda huu uliopo kijana ni muda wa kujipambania ili kesho yako ije kuwa njema. Sasa ndugu yangu wewe, yani unawaza ujana tu. Hivi unakaa hata chini kuna muda ukufikiria kesho yako? Utu uzima wako utakuwaje?
Haujawahi kuandika kitabu nikakisoma na kukielewa. Acha kupoteza muda wako kunishauri kwa kitu ambacho mimi siwezi kuacha. Ni heri ungefanya mambo mengine au kunipa ushauri mwingine, lakini sio kwa unachokifanya wewe. Hebu acha kupoteza muda wako.
Aha. Rafiki mzuri ni yule ambaye anakukumbuka, kukushauri, kukupa usia mzuri. Leo hii unajiona una afya, lakini Mungu anakuangalia tu. Nadhani vitu vingi sana vinasimulia, na sasa hivi hata miziki inasema kwamba bora utunze ujana, uzee majaliwa. Unapotea. Badilika kaka.
Unataka nibadilike vipi? Niwe wa njano, niwe wa bluu au niwe wa kijani? Hebu sikiliza. Hiyo mifano yako sijui ya wenzako wa chuo, mimi hainihusu. Mimi siwafahamu hao watu. Alafu hapa duniani ujue kuna starehe nyingi sana. Kuna watu ambao starehe yao ni kulewa, kuna watu wanavuta bangi, kuna watu wanapenda mpira. Hizo zote starehe pamoja na starehe yangu mimi. Kwa hiyo wewe huwezi ukaja kunishauri mimi niache kitu ambacho nakipenda. Yaani wewe hujui mimi napata nini pale. Wewe hujui. Kwa hiyo acha kunishauri vitu ambavyo mimi siwezi kuviacha.
Yaani wewe mchoyo sana. Hivi unajua kama mchoyo afu una nyumbani mtu akikuona jinsi ulivyo na roho yako, yaani vitu viwili tofauti. Eti wewe tu sio ndugu yangu utafuta kwa jasho langu. Mesha kusaidiana. Wewe umepata yeye, kesho nimepata mimi. Mtu anamuinua mwenzie.
Nimechoka sasa kukusaidia Hairati, nitakusaidia mara ngapi? Mimi nimechoka. Na ndio maana natoka kama hivi, nikipata riziki napata mwenyewe nakula, na wewe toka hangaika upate riziki ule. Tumekutana tu hapa hapa, tutaachana hapa hapa, tukitimulia ndani kila mtu aondoka na habari zake ondoka. Kwa nini mimi naondoka kwetu? Tutajuana tena.
Sikiza nikwambie kitu. Sisi binadamu tupo kama vidole, hatufanani. Mungu kakupa wewe, kaninyima mimi, lakini maisha yanabadilika. Siku Mungu atakunyima wewe, atanipa mimi. Eti nimechoka kukusaidia na mimi ninavyokusaidiaga, unakumbuka hapo unaugua mimi nakusaidia. Nguo zako ile si nifulie nguo na nafua, mbona mimi nakusaidia? Uko kwa mama nani kakuogea uji? Sio kuninyima mimi vitafunio vyako.
Na nimesikia muda ule harufu za sambusa. Sema nikakausha kumbe sambusa mtu unamnyima mwenzio.
Hairati unachekesha lakini.
Vibaya. Ah, cheka tu ukipata nafasi, maisha yenyewe mafupi. Ukipata nafasi ya kucheka shoga yangu cheka, usibane tumbo. Lazima umenunua wapi?
Hiyo haikuhusu. Sasa sambusa babani kibao tu. Toka enda kauzi kanunue sambusa, uweze enda kakope kama unanunuaga hapa mtaani. Na ninapokujua unanunuaga mtaani wewe hapa. Unaenda kununulia huko mbele, leo ukakope watu hata wakukopeshi. Utakufa na njaa yako.
Hai, kule pilipili yake mwenzangu nzuri na ndimu ndimu. Ila sijapenda.
Nishauri vitu vya msingi ambazo tunaweza tukaongea mimi na wewe tukadiscuss, lakini sio mada hizo.
Utapopotea wewe, mimi nitakuja kulaumiwa. Muda mwingi tunaonekana kwamba marafiki mimi na wewe. Leo unakuja unaanza tena kusema kwamba sijui mimi nakutoa kwenye njia zako. Oya bro, badilika. Sitaki nikute aibu mimi. Mimi mwenyewe nimetoka tu masomoni juzi hapa. Nyumbani napitia lawama kinoma. Naambiwa nitafute kazi. Lakini mimi nasoma mchezo hapa mtaani. Afu nakuona ndugu yangu unafanya kazi ngumu, hela zako unaenda kumaliza huko.
Hivi mimi nikipata madhara, nani atakayekufuata wewe na kulaumu? Au haujui kwamba mimi nina ndugu? Eh? Mimi nina ndugu zangu. Kama nikipata madhara mimi watashughulika ndugu zangu, lakini sio wewe. Ni nani ambaye atatoka aje kukulaumu wewe eti kwamba Mbaula kapata madhara? Sikia, kama hauna vitu vya kudiscuss vya msingi, ni afadhali ungeniacha tu, kwa sababu kuongelea hili swala naona anatonga maji kwenye kinu. Hebu fanya mambo yako, mimi niache.
Na kupoteza rafiki yangu. Bora utunze ujana, uzee majaliwa. Leo nakushauri wewe unaona kama mimi nampigia gitaa mbuzi, si ndivyo? Fumi lilahi, basi kwanza nikuache. Lakini chaji ubongo wako.
Fresh tu.
Mbona kumekucha? Mbona kumekucha?
Kumekucha vipi? Mbona mawazo mengi au unajikuta uko pele?
Hamna, niko poa. Eh, safari hapo.
Jobu, tuondoke basi tukapambane baadaye nini tukinukishe.
Ah, mimi kutoka sitoki, sijisikii kabisa kutoka. Mbona sina shinda hapa nyumbani.
Unanichekesha sana. Au shemu anakuja ni ndio maana uko busy leo.
Shazo tena kwa mikaili maisha yangu. Kwa maana kila nikibaki nyumbani shemo anakuja. Hamna bwana, leo niko tu peke yangu. Vipi lakini mazingira ndani yako poa?
Mazingira ndani amani, wewe tu.
Basi poa, haina noma, wewe nenda kapambane. Ila usinisahau ndugu yako tena.
Ah, mimi naondoka zangu naenda kuforce. Baadaye tukinukishe. Si unajua harakati zangu.
Ah, poa. Haina noma. Baadaye basi.
Pole sana rafiki yangu, tena pole sana, kwa sababu hiyo ni changamoto. Ukiangalia yule ni ndugu yako, huwezi kufanya kitu chochote. Ni bora angekuwa ni mtu baki, ungefanya maamuzi yaliyo sahihi, lakini huwezi kwa sababu yule ni ndugu yako.
Ni kweli rafiki yangu Jasmine. Najitahidi sana mdogo wangu achane na mpenzi wangu Mjape, lakini imeshindikana rafiki yangu. Sijui namconvince vipi ikusudi achane na Mjape. Yaani hapa sielewi sijui inakuwaje ndugu yangu. Ndio maana nikaona nije kwako.
Nione unanishauri vipi na wewe. Labda utakuwa mwenzangu na wewe, labda yaani jifikirie unavyojua wewe mwenyewe, labda unaweza ukaongea naye, labda kwa kweli hata sielewi.
Cha kukushauri naona ni bora ungeachana na huyo mwanaume, utafute mwanaume mwingine. Hata mimi unavyoniona nina changamoto katika ndoa yangu, navumilia tu. Mume wangu anarudi asubuhi, pengine asirudi kabisa. Wewe mbona ni mzuri na utapata mwanaume aliye sahihi na ukaishi naye. Achana naye kwa sababu ashaanzisha mahusiano na mdogo wako.
Yaani rafiki yangu, yaani ndio anishauri mimi niachane na mpenzi wangu ninayempenda.
Eti kama mgeni njia panda, ametelekezwa na mwenyeji, ajui wapi anapokwenda, sababu mazingira bado mgeni. Hofu inazidi kutanda, solusheni bado aioni. Eti kumbe yote kupenda, ndo nachomaanisha nyinyi jamani. Mapenzi sia, kuna mapenzi.